Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe. Wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Tunasemaga wambea mitaani, Mungu atawalaani. Wakina Mwaga Sombe tayari washalahaniwa. Ko, tumesikia tetesi ya kuwa Theo Lukamba leo ndio siku ya kuweza kutoka nje na mke wake, na tukaona sio vibaya leo tuweze kumtembelea, tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa Theo Lukamba, bila kumsahau mke wa Theo Lukamba. Kitu cha kuelewa ni kitu kimoja kuwa Theo Lukamba ni vile kwenye skrini za Alexander TV sio mgeni, ni mtu ambaye ashafanya matukio mengi sana. Alitegemea kuwa pasta, alitegemea mambo mengi sana, na leo tutaelewa mambo mengi kwa ajili yake. Kabla tu sijaenda kwa kwenda, leo tuko kwenye sherehe, labda shuta unaweza kuonyesha watu wote ili tupate kuona kuwa watu ni wengi sana. Onyesha watu wote kwanza, shuta kidogo. Ya, mimi ni Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, mambo vipi?
Poa.
Mishe zikoje?
Ziko poa.
Maya.
Ya Maya.
Mama Lukamba.
Ya mama Lukamba.
Theo Lukamba.
Ya Mrs. Lukamba.
Hatari sana.
Ya Maunyama.
Ya, hongera sana kwanza.
Asante.
Tumeona mambo si mabaya, kubadilisha nguo nini, kupendeza sana.
Ya di gharama misi ya nani ya Theophile Lukamba.
Gharama ya Theo Lukamba ako vizuri.
Yuko sawa.
Hatari sana. Okay, tungependa tuelewe kitu kimoja. Baada ya wewe kuolewa ni mabadiliko gani ambayo tutayaona?
Mabadiliko yapo, maana ile tabia nyumbani na ya hapa kwao Lukamba sio kama hivyo. Ya kule nyumbani nilikuwa mtu mwenyewe, nilikuwa huru sana, nilikuwa tembea hivi na hivi, kusepa sana kwenye sherehe sana, lakini hapa I don't know. Hapa nishakuwa mke mtarajiwa, nishakuwa mke wa mtu, vya kutembea vyote nimeshaachana navyo. Ya ndio kama hivyo.
Basi tunabidi kwa tuingie kwa Theo Lukamba, tukimaliza na Theo Lukamba tukuje kumalizia kwa mke tena. Anaitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Anaitwa Theo Lukamba.
Ndo mwenyewe.
Mishe zikoje?
Aziko fresh bro.
Kabla yote kwanza salamu kwa pesa kama pesa.
Ah, pesa kama pesa bro, salute kwa sherehe ambayo ulivyo support.
Yeah.
Unajua pesa tajiri, alafu anajiweza.
Pesa.
Ya muogope.
Yeah.
Kwanza kwa hapa kambini, ya pesa ni mtu mkubwa.
Kweli. Nakubali sana mapigo yako.
Ya ndio hivyo.
Ya leo tunaona umekushana umati wa watu. Ni hatari sana. Theo Lukamba leo ameamua leo.
Ya, so unajua cha kwanza mimi tu kwamba ya hapa kambini wao mimi ni maarufu. Ya nafikiri hapa watu ni wengi ya ambao hapa kwa tukio langu ya lazima waje. Hapa watu ni wengi na wengine labda sio tu wanasikia. Wengi hapo kwa nyuma huko wanasikia ni wengi tu. Ila si unajua ule upendo na ukaribu na watu. Ya unafanya watu hapa waje wengi na wafike wengi kwa ajili na ninavyowapenda na ninavyowajali.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay. Tumeona Theo Lukamba leo amechukua jiko. Labda ni kitu gani ambacho tutakiona kama mabadiliko kwa Theo Lukamba?
Cha kwanza cha mabadiliko cha kwanza ya anapenda mke wangu.
Ndio.
Ila cha pili hao wanawake ambao kidogo nilikuwa nao kudangadanga sitaki. Na waacha hao kina Sister Mira, sijua kila wengine ya ni wavyambi siwagusi. Hao wote nimewaacha kwa tena sitaki.
Ndio.
Maki sitaki watu wasijua wa Queen Adela au kina Ape. Ya, hadi kina Dari. Mimi siwataji lakini ni wengi.
Ya, mimi sitaki wote nimewaacha.
Wote walikuwa ni wake hao.
Wote nimewaacha, sitaki kabisa. Sitaki.
Ndio.
Sitaki kabisa, sitaki kabisa. Makini nimewaacha. Hicho ni cha kwanza, ya. Ndio hivyo.
Ila hongera sana kwa mume, umefanya kitu cha maamuzi makubwa sana.
Asante sana.
Ya, hivi ni kitu gani ambacho tukitegemee baada ya Theo kuanza maisha ya ndoa?
Unajua hapa cha kwanza maisha ya ndoa. Ya, unajua ndo nafikiri hii hapa ndo wangu sio ya kwanza.
Ndio.
Kwangu ni ya pili, ya kwa Theo Lukamba ni ya pili. Ya, cha kwanza tu watu wafikirie nimetulia na tena sitoa tena sehemu nyingine au sitakuwa chonyo na watu wengine. Ya, hapa nimetulia tuli. Ya, maisha ndo nimehitaji na nimeyataka sasa hivi. Ya, kwa hapa nitatulia na watu wanielewe. Kwa ile kudangadanga kwenda hapo tena sipo hapo, sipo kabisa yeye. Kwa hiyo maisha ndo yangu atakuwa fresh na ni mazuri ya, ni mazuri ya. Cha pili mimi kwanza mimi na watu. Cha pili mimi na hela. Ya, najiweza.
Ndio.
Labda tupo hapa hivi hapa wasikia. Ona kwa mfano wasikia. Hapa wasikia kuna watu wengi. Umati wetu wasikia. Bro, chukulia cha kwanza maarufu. Cha pili mimi na hela.
Ndio.
Sasa ndio hivyo, ila tu watu wafikirie ndoa yangu itakuwa fresh na ni nzuri. Ya, sio kimaskini kivile.
Okay.
Ndio hivyo.
Na tungependa tuelewe kitu kimoja. Ya, Theo ameoa kwa maana amebebesha ujauzito au ameamua kuoa?
Theo cha kwanza ameoa, cha kwanza mke nimempenda, cha pili mke wangu sasa hivi ni mjamzito.
Ndio.
Ameoa na mke ni mjamzito. Labda kwenye media watu najua hapa, najua comment ni nyingi na zitakuwa nyingi. Ya.
Ndio.
Nimeoa mke wangu ni mjamzito sasa hivi. Ya, ila tu atarajie mtoto miezi hapa kadhaa sio mbali. Ya, ni mjamzito.
Kwa tutegemee ile kanisa ambayo ulikuwa unategemea kufungua ndio huyo mke sasa.
Ya, ile kanisa wasikili ni fumbo.
Ilikuwa ni fumbo tu.
Ile kanisa ndo sa mke.
Kweli kweli.
Ehe, ndo sa kanisa usubiri mtoto anakuja. Ndio hivyo.
Okay. Poa, neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV na neno la mwisho la kumwambia pesa kama pesa.
La kwanza pesa kama pesa, azidi kusupport Alexander TV. Na kingine pesa kama pesa, unajua mimi namkubali, ni boss, ni tajiri na anajiweza na ni mtu wa maana brand hapa kambini. Nafikiri nafahamu. Oye, watu wanafahamu. Yeah. Na cha mwisho kuhusu Alexander TV nawapenda. Cha pili shukrani mliofika na kuwasili hapa. Na cha tatu nimekubali zawadi yenu mliotoa kwa ajili ya Alexander. Ya, na channel tu, ila mashabiki wazidi kusubscribe channel yetu na share na watoe comment kwa ajili ya Alexander TV na kwa ajili ya Theo Lukamba. Ya, ndio hivyo.
Okay, asante sana.
Haya.
Okay. Ya, labda tuende kumalizia kwa Maya kama Maya. Neno la mwisho tu la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Ya, kwacha kusema na nishukuru shemeji yangu Pesa na shemeji yangu Ashe ambayo yupo USA.
Ndio.
Na cha mwisho cha kusema sasa hivi wajue Theo kama ashakuwa na mke. Kama wewe ni mwanamke ulikuwa na namba yake futa.
Futa.
Ashakuwa na mke. Na mimi kama ulikuwa na namba yangu futa.
Ndio.
Nishakuwa mke wa mtu. Wanakuambia mke wa mtu ni sumu na mume wa mtu ni sumu, kwa hiyo waachana na mume wangu ashakuwa na mke.
Sumu.
Kwa ndo kama hivi.
Wivu sana.
Ndo hiyo. Nisisikie natoka na mwanaume wangu na kufuata. Mimi mwenyewe ni mangushi. Mimi mwenyewe ni mawenge, unajua akili yangu. Mimi naitwa Beatrice aka Mrs. Lukamba ndo mimi. Uitoka na mume wangu na kufuata na kupiga. Ya, ndo.
Asante sana, asante sana jamani. Ya Maya ndo vile anaambia watu kuwa hataki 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 kabisa. Ko mumwachie mume wake, kama una namba zake futa, kama una namba za mume futa kabisa. Ndo wameanza maisha mapya. Asante sana jamani, ni vile tunamalizana story kwa moja mbili tatu kwa wengine kabla marafiki na watu wengine.
Alexander TV for professional update.